If you guys are not feeling Nigerians this week, I don't care. Kapow! That event
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Mara nyingi huwa tunasema kuwa maisha huwa ni passport size na huwezi jua kile ambacho kitafanyika kesho. Sasa Habari 254 inahakikisha kuwa nimekuletea story kibao kuhusiana na matokeo humu nchini na vile vile kimataifa. Na siku ya jana mwanahabari kutoka humu nchini ambaye anajulikana kama Kwambox, ambaye anafanya kazi na Kiss 100 FM stesheni ya Radio Africa, alikuwa ameposti na Kwamboka alikuwa kwenye studio akivibe kinoma. Kwa hiyo alikuwa na vibe kuhusiana na wimbo fulani wa jamaa kutoka Nigeria, alafu baadaye akadansa akadansa, alafu kidogo tu akasema kuwa she doesn't care, yani yeye hajali kuhusiana na kile ambacho watu wanasema kuhusiana na wa Nigeria. Ikikumbukwa ya kuwa wa Nigeria humu nchini wengi wao huwa wanahusika na uhalifu, tendo ambavyo vinaenda kinyume na maadili ya kijamii. Na vile vile kuna mwanadada fulani ambaye alipatikana ndani ya Airbnb ama chumba cha malazi kule maeneo ya TRM ambaye aliuawa na kichwa chake kikachukuliwa, ambapo kiwiliwili ndicho kiliwachwa ndani ya gesti. Sasa mwanadada huyu inasemekana ama kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kwa umma zinasema kuwa mwanadada huyu yule ambaye alihusika na kifo chake ni jamaa mwenye asili ya Kinigeria, ambapo wakati huu washukiwa wawili wako korokoroni. Sasa kuna wengi ambao wamekwazwa na tamko ambalo lilitolewa na Kwambox akisema kuwa she doesn't care what people say about Nigerians, ijapokuwa anafurahishwa na muziki kutoka kule sehemu za Nigeria. Kuna wengine wanasema kuwa mwanadada huyu yuko insensitive. Insensitive ni ile hali ya mtu kutokuwa na utu, yani ile hali ya mtu kutojali hisia za wengine. Kwa maana wengine walikuwa wanajiuliza kuwa tuseme kama kwa mfano mmoja wa wanafamilia wa mwenda zake angekuwa anasikiza Kiss 100 ama ni shabiki wa Kiss 100, alafu asikie Kwamboka akitoa matamshi kama yale, angejihisije? Ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu zaidi wakati huu pale kwenye mtandao wa Twitter. Kitambo walikuwa wanaita Twitter, lakini wakati huu wanaita X. Kwambox ana trend vinoma zaidi. Sasa watu wameshusha nyongo kwenye timeline ya Kwamboka na Kiss 100 FM na mtandao wa X, wakijaribu kusema kuwa walinganishe na jinsi walivyomkomoa mwanahabari mwenza ambaye alikuwa anafanya kazi pale Homeboyz Radio, anaitwa Shaffie Weru, ambapo Shaffie Weru pia kuna enzi fulani aliwahi toa tamko akisema kuwa wasichana wa Kenya wasiwe cheap. Sasa alitoa tamko hili baada ya mwanadada fulani kurushwa kutoka orofa ya tatu na boyfriend wake. Watu walijihisi ya kuwa Shaffie Weru hakutendewa haki na ndio kwa maana akapoteza kazi pale Homeboyz Radio. Na ikumbukwe ya kuwa Homeboyz Radio na Kiss 100 FM ni stesheni ambazo ziko chini ya Radio Africa. Wengi wanasema kuwa hawakukuwa fair kwa Shaffie Weru, na vile vile wafanye hivyo pia kwa mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Kwambox. Hapo mwanzoni alikuwa anafanya kazi na Vibes Radio ya Standard Media. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na usisahau kusubscribe channel zetu za Habari 254, Bonga Boli TV pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan.
And even if you guys are not feeling Nigerians this week, I don't care. Kapow!